Ninajikabidhi mbinguni na wakabidhi mbele za mikono ya Yesu. Ninaomba sasa Yesu Kristo uzungumze nasi kutoka mbinguni, ukajidhihirishe katika damu na nyama kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Ninawakaribisha watu wote katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, wanaotutazama kwa mitandao ya kijamii kupitia YouTube, Facebook na akaunti yetu ya Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Nawakaribisha watu wote mlioko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mwambie mwenzako tunajifunza injili ya matendo. Mtikise, mwambie injili ya matendo ni muhimu kwenye maisha yetu. Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Yohana mlango wa kwanza. Yohana mlango wa kwanza mstari mmoja wa 14. Biblia inasema maneno yafuatayo. Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza, nafundisha injili ya matendo. Hiyo ndio injili. Amina. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 14, Biblia inasema maneno yafuatayo. Na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yesu asifiwe. Kwanza wacha nikwambie, injili ni neno la Yesu Kristo. Umenielewa? Manake Yesu anasema na sisi kupitia maneno yake haya. Kama ni neno la Yesu Kristo, Biblia inayosema inasema neno alifanyika mwili. Manake neno alihama rohoni akaingia mwilini. Manake macho ya damu na nyama yalithibitisha kile neno lilichosema. Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu ni neno, si ndio? Manake inaposema alifanyika mwili, alafu ikaenda mbele akasema watu wakauona utukufu. Neno utukufu manake ni kujulikana kwa Yesu Kristo Mungu mkuu kupitia matendo makuu. Amina. Manake Yesu huwa hajulikani kwenye matendo manyonge. Yesu anajulikana kwenye matendo makuu yaliyoshindikana, yaliyoshindikana. Yesu ndiye anajulikana kupitia. Yesu asifiwe. Manake nini? Manake Yesu akisema kitu, kama ametoa unabii unapotimia, manake neno limefanyika mwili. Umenielewa? Na manake ndipo kila mtu anapoona bila kuambiwa angalia. Hakuna injili mbaya wapendwa kama injili ya nadharia ambayo haina vitendo. Hiyo injili ya kusema tumeokoka tunaenda mbinguni, tunaenda lini? Biblia inasema ndio tunaenda mbinguni, lakini wanyenyekevu watairithi nchi. Tena inasema utabarikiwa katika nchi akupaye Bwana Mungu wako. Manake kabla Yesu hajarudi kutuchukua, kuna vitu vinatakiwa vionekane kwenye maisha ya damu na nyama. Tunapowaambia watu Yesu, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anainua, Yesu anabariki, lazima yaonekane kwenye damu na nyama, yasiishie kwenye kinywa. Hiyo ndio inaitwa injili ya Bwana. Asifiwe sana. Ninaomba Yesu nisaidie watu waelewe. Fungua Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 3. Nasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 4. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Yesu akasema iwe nuru, ikafanyika nini? Angalia kulivyo kweupe sasa hivi. Ni hayo maneno alitamka. Maanake hiyo injili aliyotamka inaonekana mpaka tunavyoongea. Umenielewa? Ikafika mahali akalitenga giza, akalita usiku, na nuru akaita mchana. Ndio hii. Maanake hakuna mtu sasa hivi wa kuuliza. Ukiona mtu anauliza hivi ni usiku au ni mchana, ni mlevi au amerukwa na akili. Yaani sasa hivi mtu anauliza hivi sasa hivi ni usiku au ni mchana, huyo ni mlevi au ukuta amerukwa na akili. Maanake inaonekana waziwazi. Sasa injili hiyo ya matendo ni injili inayoonekana waziwazi. Yesu akija kwa watoto wake akitenda yale aliyoahidi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuachane na injili za nadharia, za kupakana.
Ni lazima tusimame tukisema Yesu atatoa njia pasipo na njia, ionekane hiyo njia, ili wachawi na waganga na wasioamini hatutawaambia Yesu anatoa njia, watajua Yesu ametoa. Hiyo ndio injili ya matendo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 2, Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Umeona huo mstari? Maana yake nini? Biblia inasema kiwango cha roho yako, kiwango cha roho yako, kadri unakuwa kiroho ni hivyo hivyo, kiwango hicho hicho mwilini pia baraka zije. Kiwango hicho hicho afya yako iendelee kustawi. Hivi unanielewa? Kwa hiyo kuna mambo moja la roho, kadri unavyoendelea kutafuta uso wa Yesu na kumjua, kiwango hicho hicho afya yako nayo ipande baba. Kiwango hicho hicho cha kufanikiwa cha baraka kionekane. Hiyo ndio injili. Injili ya matendo ni injili inayoonekana live live. Bwana Yesu asifiwe. Live live. Yesu akisema atakutoa, anakutoa. Hii injili ya kunena kwamba oh, Bwana atafanya njia, lakini hatuoni njia yako, hatuoni hata njia yanayohubiri. Hiyo sio. Tunataka injili ambayo Yesu akisema yanatokea, yanatokea, yanatokea. Hiyo ndio injili. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Sio ndivyo Biblia yako imesema? Na kuwa na afya yako. Yaani kama vile roho yako, maana kiwango cha roho yako kufanikiwa, kiwango cha wewe kupokea baraka, kiwango cha roho yako kufanikiwa, kiwango cha wewe kupokea baraka zako. Umenielewa? Injili ya matendo ni injili ambayo tunaona kinachoendelea, sio hadithi. Kuna tofauti ya hadithi na injili. Injili ni mambo ambayo ni uhakika, ni uhalisia, ni reality. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Maanake anakuombea kiwango unavyomjua Yesu ni kiwango cha wewe kubarikiwa, ni kiwango cha afya yako kuwa nzuri. Kwa nini kufanikiwa wakati afya yako ni mbovu? Hautafaidi mafanikio. Mwambie mwenzako lazima ufanikiwe. Tikisa watu wawili, mwambie lazima ufanikiwe. Tikisa, mtikise sana. Ila asilale, mtikise mpaka atokee ng'ambo ya pili. Nilipokuja hapa na maono ambayo Yesu amezungumza na mimi, maanake tunatakiwa sasa tuyaombee yathibitike kwenye damu na nyama, watu wajue kabisa hao watu wanamwambiaga Yesu tunatoka Misri. Juzi tumeomba kutoka Misri, maanake mahali tulikuwa tumeshikiliwa, maisha yetu yabadilike, maanake waone. Hatuna haja ya kuja kuambia watu Yesu anabadilisha maisha, waone. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio injili. Injili ambayo inaweza kubadilisha watu. Akina Paulo, nani anamfahamu Sauli? Sauli alikuwa mtu mkorofi, mtu anaua watu. Alisimamia Stefano akapigwa mawe, akamaliza akasema nguo zake leta hapa. Lakini alipokutana na Bwana Yesu, oh, akawa chombo cha Yesu. Akawa chombo cha Yesu. Hiyo ndio injili ambayo inabadilisha watu. Wanaacha hasira. Alikuwa akipata hasira vyombo vyote anapasua, watoto wanatokea madirishani, kuku anahamia kwa jirani, mama anatokea anajificha kwenye dari. Ameokoka sasa hivi, hata akikutana anasema Yesu tusaidie, Yesu utatuvusha. Hiyo ndio injili halisi. Amina. Ulikuwa huyo Paulo, Sauli alikuwa anafahamika, anaingia baa baada ya baa, pombe ikiisha hapa anahamia, mwisho anamalizia na kilabu cha dadi. Sasa hivi anapita yuko smart, anasema jamaa kaokoka, angalia anavyo atatembea vizuri. Sasa hivi anatembea vizuri. Amina. Hiyo ndio injili ya matendo ya watu kuonekana wamebadilika. Injili sio kuja kusema Yesu anaokoa wakati wewe mwenyewe hajakuokoa. Huo ni uganga wa kienyeji. Hizo ni hadithi. Hizo ni filamu za kuigiza. Mwambie mwenzako hiyo injili ni usanii mtupu. Yesu asifiwe. Injili ni kuonekana kusimama kwa Yesu. Sisi unasimama kwa uaminifu, alafu na yeye anakuja anatenda kwako kwa uaminifu. Lakini kinachonyima injili ikionekana ni maisha.
Ukinyonga watu wanageuka geuka, hawaishi katika kweli. Wanachokisema sicho wanachokitenda. Wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini ni matapeli. Wanaabudu kwenye makanisa ya watu waliookoka, lakini ni matapeli. Wanaabudu ni wapendo kwa wapendo, lakini hawapendani. Yesu atapitia wapi? Injili inatukana kwa ajili ya watu kama hao. Wameokoka lakini wanadaiwa mtaa mzima. Kwa nini injili isitukane? Lakini ilitakiwa wameokoka, wao ndio wanadai, sio wanadaiwa. Wameokoka lakini kusema uongo ili wapate chochote ni kitu cha kawaida. Hiyo sio injili. Injili ni ile ambayo tunasema kweli na Yesu atatutetea hata kama ni kufa, atatutetea hata kwenye kifo. Yesu asifiwe. Kwa hiyo injili ya matendo, hiyo ndiyo injili ambayo haihitaji kumpigia mtu debe. Haihitaji. Hata kama ana fedha zake atatutafuta tu. Kwa nini? Anaona, anajua bila hakuja hakuna uzima. Injili ya matendo ni ile inatoa watu kutoka jalalani kwenda juu, Yesu akajulikana na watu wakajulikana kutoka. Hiyo ndio injili. Injili ya matendo ni ile inayobadilisha maisha ya watu, transformation. Wewe unafikiri kuwa mtu anasema mimi nimeokoka, ninaenda mbinguni, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unaimba na Zaburi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu, kando ya maji. Unaunga kidogo, leo watoto wanalala njaa. Hiyo injili gani wewe? Sio unasema utapungukiwa na kitu. Si ndio wamesema hivyo sasa hivi? Hakuna hiyo Zaburi si umeimba? Hebu tuseme wote, Bwana ndiye mchungaji wangu. Ukiona hujasema hivyo ujue ni mlogaji. Tunarudia. Bwana Yesu ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Sema amina. Maana kweli utapungukiwa, hata ikija ni changamoto tu, ili utafute uso wa Yesu. Hivi unanielewa? Mtu unafikiri ni kwamba utakuwa na hela mpaka zingine unalalia? Hapana, changamoto zitakuwepo, lakini utasimama na Yesu atakutetea. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, hii ni Yesu kama injili ya kweli ni ile ambayo tunasimama hapa tunasema Yesu thibitisha viwanja, na baada ya muda viwanja vinasainiwa kila kona ya nchi. Nyumba za watu zinakuja, magari ya watu yanakuja, watoto wa watu wanakuwepo, vyuo vikuu watoto wanaenda, magari yanabadilishwa kama nani, kama kanga. Umenielewa? Na Yesu anatumikiwa kama vile hatutatumika tena. Tunaokoka kama vile hakuna walokole wengine, ni sisi. Tunaishi maisha matakatifu. Hiyo ndio injili ya matendo. Yesu asifiwe. Yohana 20, 24 na 25. Basi sawa sasa.
Walakini mmoja wa wale thenashara,
Lakini mmoja wa wanafunzi wa Yesu,
Tomaso aitwaye Pacha,
Tomaso ambaye alikuwa anaitwa Pacha,
hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu.
yeye hakuwepo wakati Yesu anakuja.
Basi wanafunzi wengine wakamwambia,
Hao wengine wakamwambia, tumemwona Yesu.
tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake.
Akawaambia, rudia.
Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake
Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake
kovu za misumari,
alama za misumari
na kutia kidole changu
na niingize hapo kidole changu
mahali pa misumari,
mahali alipopigwa msumari
na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki sitakiona.
na kuingiza mkono wangu kwenye ubavu wake, siwezi kuamini kamwe.
Basi baada ya siku 8 wanafunzi wale walikuwamo ndani tena,
Basi baada ya siku 8 wanafunzi bado walikuwa hekaluni na Tomaso pamoja naye.
na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu,
Yesu akaja,
na milango imefungwa,
alafu milango imefungwa,
akasimama katikati,
hawajui alipoingilia, wakamwona katikati yao.
akasema, amani iwe kwenu.
Akasema, amani iwe kwenu.
Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu,
Kisha akamwambia Thomas, leta kidole chako, angalia hii mikono, leta na mkono huu, weka hapo ubavuni, uangalie mkuki ulikopigwa,
wala usiwe usiyeamini, bali aamini.
wala wewe usiwe mtu asiyeamini.
Tomaso akajibu
Thomas akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
akamwambia, Bwana wangu Mungu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki.
Yesu akamwambia, kwa kuwa umeniona umesadiki.
Waheri wale wasioona wakasadiki.
Heri wale walioona ambao hawajaona lakini wakaamini. Ishia tu. Kuna maneno yamejirudia. Kuna maneno yamejirudia. Kitu cha kwanza tuliposoma Yeremia 29:11 anasema, nayajua mawazo nayo wazi ni mawazo ya amani. Yesu Tomaso anasema mpaka nimuone. Mpaka nifanye nini? Milango ilikuwa imefunga. Umenielewa? Maana yake hakuna njia inayoonekana ya upenyo wa Yesu kuja. Maana yake kila mtu akiangalia mbele yake, ukweli sioni namna ya kupata hizo pesa au kupata nyumba au kupata gari au kupata shamba au kupata kazi, sioni. Milango imefunga hiyo. Sijui mnanielewa? Lakini wako nyumbani wanamsubiria Bwana Yesu. Haina maana unapomsubiria Bwana Yesu kuna mlango unaona, hapana. Tunapomsubiri Bwana kwa imani hatuoni njia. Sijui kama mnapatikana kidogo. Tunapomsubiri Bwana Yesu kwa imani, maanake hatuoni mahali pa kutokea, lakini tunajua anafanya njia pasipo na njia. Nafikiri hapo ninapatikana. Anafanya njia mahali hakuna njia. Maanake wale wanafunzi milango imefungwa, yaani milango yote imefunga, hawaoni mahali pa kutokea wapokee. Hawaoni mahali Yesu atatenda kitu, akina Tomaso walioko nje waone. Na wanadharauliwa, maana wamekuwa watu wa kufuatana na Yesu. Wameacha dini ya Mafarisayo na Masadukayo. Wao wamekuwa watu wa kudharauliwa. Wanaambiwa hata huyo Yesu wao juzi juzi alipigwa. Milango ikiwa imefungwa, wakamuona Yesu. Sikiliza, katikati ya milango yako iliyofungwa, katikati ya hilo giza unaloona, Yesu anaingia katikati, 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 anakuja na majibu. Katikati ya milango iliyofungwa ambayo hakuna njia, Yesu hapo ndio unamuona. Yani kumefunga kabisa, haijulikani ni asubuhi, haijulikani ni jioni, haijulikani hata chakula kitatoka wapi. Tunaambiwa mambo makubwa, tunaambiwa mashamba, tunaambiwa magari, tunaambiwa magorofa, tunaambiwa makampuni, lakini chakula cha jioni sijui kitatoka wapi. Katikati ya mawazo hayo Yesu anaingia katikati hapo. Yesu asifiwe. Ni katikati hapo. Hapo kuko kumefunga hivi, Yesu ndio anakuja sasa. Hapo kwenye ili nini? Tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Mungu, baada ya neno kufanyika mwili, ili utukufu uonekane watu wakiwa hawajui njia ilikotokea. Bwana Yesu asifiwe. Njia ikiwa haijui ilikotokea. Sasa akina Tomaso walioko nje wanapaswa tuwaonyeshe Yesu mahali alipigwa misumari sisi. Maanake mimi na wewe, Yesu atakapo neno litakapofanyika mwili, wakina Tomaso watamuona, hawatakuwa haja ya kuona. Ndipo Yesu atawaambia, heri hawa, heri wewe na mimi tuliyeamini hata kabla hatujaona. Unajua hapa sasa hivi tunaamini mambo ambayo hatuyaona. Mnanielewa? Sasa sikiliza, akina Tomaso watakuja kuamini yatakapotokea kwetu. Yesu atasema, atatuongezea, mmebarikiwa. Mmebarikiwa mlioniamini bila kuona. Kwa hiyo na wewe Tomaso, shika adabu yako na adabu ikushike. Wasa kwanza ama imani namba 2, njoo namba 1. Mwambie mwenzako nina imani namba 1, nina imani namba 1 katika jina la Yesu. Imani namba 1 unaamini bila kuona. Imani namba 2 ni ya Tomaso. Huyu ni Maximilian kutoka Moshi, ana sikio. Atakuwa ndio papa. Huyo ni Tomaso. Ni namba ngapi? 2. Yeremia mlango wa 29. Kitabu cha mtu mmoja nabii. Nabii Yeremia. Nabii Yeremia mlango wa 29. Mlango wa 29 mstari wa 11 mpaka wa 13. Soma.
Yeremia 29 mstari wa 11. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu.
Amen.
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi,
Yesu anayajua mawazo anayowazia ninyi. Amina.
asema Bwana.
Asema Bwana Yesu.
Ni mawazo ya amani,
Tena cha kwanza, mawazo anayokuwazia ni upate amani,
wala si mabaya,
Wala hakuna hata wazo moja hata lililopotea njia la kwake ambalo ni baya juu yako.
Wala si mabaya kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Mawazo ni ya kuwapa tumaini katika siku tunazoishi.
Nanyi mtaniita,
Alafu tutakuja hapa tutamuita Yesu.
mtakwenda na kuniomba,
Tutamuomba Yesu.
nami nitawasikiliza.
Kitu cha kwanza atasikia kutoka mbinguni. Mbingu itafunguka, atasikia.
Nanyi mtanitafuta na kuniona,
Tutamtafuta Yesu na kumuona.
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Amen. Ishia hapo. Tutakapomtafuta Yesu, sio kumtafuta tu, kwa moyo wetu wote tutamuona. Anaposema nayajua mawazo nayowazia, tena ni mawazo ya kuwapa amani, mawazo mema ya tumaini, ya kuwapa amani. Manake anatoa taarifa. Mwambie mwenzako, nina taarifa ya Yesu, ananiwazia yaliyo mema. Amina. Kwa hiyo anachotaka sasa wewe tuchukue hatua, tumtafute uso wake na tuutafute kwa moyo wetu wote. Ndio maana leo tumeamua kushinda msalabani. Manake tumeona hata kwa kuongea tu haiwezekani, tukaamua wacha na chakula tuache. Lakini kumbuka, nataka nikwambie, nilimwambia Yesu, nikamwambia Yesu, sikiliza, nisemeshe. Niliamka saa 7 nikamwambia, kwa hiyo kesho saa 9 akanitokea, akaongea na mimi, nikamshukuru, akanipa black and white. Wacha nikufunulie hii. Ukiona siku yoyote shamba lako limekuwa kijani kibichi, asubuhi ukiamka, wakati unamshukuru Yesu, changanya na vigelegele. Amen. Ujue mambo saa hiyo hapa mbele yako. Lakini usisahau tukimaliza kazi. Wapendwa watumishi wa Yesu mliokusanyika hapa ambao tumefunga, nimetumwa na Yesu. Narudia tena, hakuna kitu kibaya huku duniani, na ukitaka Yesu aachane na wewe, nenda kawaambia watu Yesu amekutuma wakati hajakutuma. Hakuna kitu cha hatari kuliko vitu vyote kwenye hizi huduma kama kusema Yesu amekutuma. Ndio maana mara nyingine kama Yesu hajanituma mimi nasema tunafanya hivi. Basi ongea. Lakini ukiona ninakuhakikishia, unisikilize. Kuna mama moja alikuja hapa, ana kansa, ameshachana. Wao akamwambia waende Ocean Road. Wao akaondoka. Nilimwambia pale nyumbani kwenye septic tank. Nikamwambia Yesu ananiambia utarudi kuja kushuhudia. Huna kansa. Kwa madaktari wakasikitika, maana walipima ule uvimbe. Typical cancer. Lakini ameenda. Unisikilize. Amerudi hapa, ameniletea makaratasi hapa. Hana kansa hata kwa mbali. Sasa ugomvi umekuja, walioandika ile ya kwanza wametoa wapi? Kuna kijana mmoja alikuja juzi, nafikiri Jumatatu. Mimi namtafuta, nimeenda mpaka nyumbani kwake, anaishi kambi ya pili kule. Alikuwa na kansa. Na yeye aling'olewa jino, sijui walilicrack, sijui ni mwanafunzi alipewa akang'oa, akang'ang'ana nalo hivi. Akapata kansa. Akaja nikamwombea, akaniambia kwa hiyo ninaenda sasa, nimetumwa Ocean Road. Akiwa Ocean Road Dar es Salaam, wiki ikapita, wiki ya pili usiku Bwana akaniletea jina lake. Akaniambia anaitwa fulani. Mwambie kwa sababu nimeona alivyotafuta uso wangu hana kesi. Niko pastor, niko Dar es Salaam, niombee. Nikamwambia, nikampigia kesho yake, nikamwambia fulani, nimeambiwa una kansa na Yesu. Akaniambia unasema kweli? Nikamwambia siwezi kukuambia Yesu amesema kama hajafanya nini. Nenda kahakikishe. Yale maneno yakaumbika, ameenda Ocean Road, imeletwa vurugu. Mbona wewe una hata dalili ya kansa? Sema amina. Nikamwambia sasa hiyo ndio neno kufanyika nini? Umenielewa wapendwa? Naomba nimalizie na kitabu cha mwisho cha kwenye Yeremia pale pale, rudi pale. Kwa tunaposema hapa tunasema uhalisia, mambo yatakayotokea uhalisia. Lakini naomba usije ukatulaumu kama kazi yako hujamaliza, usilaumiane.
Yeremia 32 mstari wa 9.
Mpaka wa 15.
Nitasoma kwa msaada wa Yesu Kristo.
Mungu mkuu.
Basi nikalinunua shamba
Basi nikanunua shamba
lile lililoko Anathothi
lile liloko kule Anathothi
kwa Hanameli
Kwa nani? Kwa nani?
Tukaleteana shida, unakataja Watanzania baba. Kwa nani? Kwa Anaeli. Kwa Anaeli, twende.
Mwana wa mjomba wangu,
Mwana wa mjomba wake na Timotheo.
nikampimia fedha yake
Nikapima fedha yake, hiyo fedha niliyoambia ni hesabu, nikahesabu hiyo milioni 14 aliyosema nikampa.
shekeli 17
Shekeli 17, milioni 17 za pesa.
za fedha. Nami nikaitia sahihi ile hati
Na mimi nikatia sahihi, nikapewa kalamu nikaweka sahihi.
na kuipiga muhuri.
Halafu ikapigwa muhuri wa nani wa serikali.
Nikawaita mashahidi,
Nikaita shahidi, nikamuita Bwana Muhando profesa, nikamuita na Nemes na Elia.
nikampimia ile fedha
Nikawapa ile fedha
katika mizani.
katika mizani, nikamwambia hakikisheni hela, maana nampa huyu ana hela aliuza ile shamba.
Nikaitoa ile hati ya kununua,
Nikachukua hati ya kununua ambayo imepigwa muhuri wa serikali
ile iliyopigwa muhuri kama ilivyo sheria na ada,
kama ilivyo sheria na utaratibu.
ile nayo iliyokuwa wazi,
Rudia.
kama ilivyo sheria na ada, na ile nayo iliyokuwa wazi.
Kama ilivyo sheria na utaratibu, ikawa wazi.
Na ile hati ya kununua
Na hiyo hati ya kununua sasa niliyonunulia shamba,
nikampa Baruku
nikampa nani? Baruku
mwana wa Neri
mtoto wa Abineri
mwana wa Maaseya
mtoto wa Maasa,
mbele ya uso wa nani
mbele ya nani? Ya Kanaeli, mbele ya Kanaeli
mwana wa mjomba wake,
ambaye ni mtoto wa mjomba wake,
na mbele ya mashahidi wale
na mbele ya mashahidi wote
walioitia sahihi
waliotia sahihi hiyo hati ya kununua, mbele ya Wayahudi wote
hati ya kununua, mbele ya Wayahudi wote walioketi katika uwanda wa walinzi.
ambao wameketi. Tunakaa hapa kwenye uwanda wa walinzi, tunawapiga wachawi, tunawapiga waganga, tunapiga kuzimu, tunanyamazisha wanafiki. Hapa sisi ni walinzi. Huu ndio uwanda wa walinzi. Sisi ni walinzi pamoja na Yesu Kristo. Watu wanaomba ndio walinzi.
Nami nikamwagiza Baruku mbele
Nikamwagiza Bwana Mbaruku au Mwando, nikasema,
nikisema, Bwana wa majeshi,
Yesu Kristo Mungu mkuu, Bwana wa majeshi,
Mungu wa Israeli,
Mungu wa watu waliokoka Israeli, anasema haya, toa hizi hati,
asema hivi: toa hati hizi, hati hii ya kununua,
hii hati ulionunulia
hati hii iliyopigwa muhuri na hii iliyo wazi,
ambayo imepigwa muhuri na hii ambayo ni wazi kabisa hapa,
ukazitie katika chombo cha udongo,
ficha kwenye chombo ambacho hakitaliwa na nondo na kutu,
zipate kukaa siku nyingi.
zipate kukaa siku nyingi, watoto wa watoto wako na wajukuu na wababu waone. Ishia hapo, acha hapo. Hao wameweka chumbani, kuna chumba mbele.
Mstari wa 15 unasema, maana Bwana wa majeshi,
Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli amesema hivi,
Mungu wa Israeli, asema hivi: nyumba na mashamba
nyumba na mashamba na mashamba ya mizabibu yatanunuliwa tena mahali hapa, kila mtu atapokea la kwake.
na mashamba ya mizabibu yatanunuliwa tena katika nchi hii.
Ni Biblia imesema. Rudia mstari wa 15. Rudia baba, na mimi la kwangu lipo. Lipo, rudia taratibu.
Bwana wa majeshi,
Yesu Kristo Mungu mkuu, Bwana wa majeshi, ambaye anapita.
Mungu wa Israeli asema hivi:
Yesu aliye watu waliokoka anasema hivi, nyumba za kifahari na zisizo za kifahari na mashamba makubwa na madogo na viwanja katikati yetu.
nyumba na mashamba
Sema hivyo, ongeza mtumishi.
na mashamba ya mizabibu
Na mengine yana mizabibu, yana migomba, yana mizabibu,
yatanunuliwa tena katika nchi.
yatanunuliwa na watu hawa sasa, hawa yatakuwa mali ya watu hawa. Yesu akubariki. Umeona hiyo? Yesu ndiye anasema yatanunuliwa tena, na la kwako lipo, na la kwako lipo, na magari yapo, na shule zipo, na makampuni yako wazi. Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu inaenda kutokea, tumeithibitisha kwenye Biblia. Hebu ngoja nimwombee mtu mmoja anaumwa na kifua mpaka kinashika mgongoni. Shika tu wote tumsaidie huyu mtu. Yesu, ninakataa hiyo nguvu kifuani mpaka inakuja kwenye mabega. Damu ya Yesu Kristo, piga hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Hawezi kupelekwa hospitali akapumua kwa mashine. Hiyo nguvu naikataa. Ondoka kifuani. Na kuamuru kuanzia sasa, ondoka kifuani.
Na kuamuru kuanzia sasa, ondoka kwenye kifua. Hiyo nguvu, hiyo nguvu ninailani, hiyo nguvu nailani, hiyo nguvu nailani mpaka uti wa mgongo. Ninailani kuanzia sasa. Kwenye kifua ninakataa. Unajisingizia na baridi, wewe ni nguvu ya kichawi, mganga kutoka kanda ya ziwa ambao ulipewa jina la huyu dada. Fire! Kwa jina la Yesu. Fire! Hiyo nguvu. Fire! Leta huku kwenye kapeti. Fire! Kwenye kapeti. Fire! Huyu ni mganga kutoka kanda ya ziwa. Fire! Ndiye ana jina lako. Fire! Hiyo nguvu. Toka hiyo nguvu. Tayuka. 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 Toka. Toka la Yesu. Kuna mtu ambaye nywele yake ilichukuliwa. Jina la Yesu Kristo. Piga, alinyolewa kwa kiwembe kwa pembeni. Piga! Kamata kichwa. Piga hiyo nguvu. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Toka, toka, toka. Fungua. Jina la Yesu Kristo. Piga mauti. Jina la Yesu. Damu ya Yesu. Piga kwa moto. Jina la Yesu. Mlete kwa hapa. Jina la Yesu. Huyo aliyenyolewa nywele. Jina la Yesu Kristo. Toka. Unaondoka. Mlichukua nywele, mmenyoa, alafu mkamshika na ufahamu. Jina la Yesu. Huo ufahamu. Jina la Yesu Kristo.